Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku bwana. Mwijaku ameweza hapa kushtushwa na unene ambao sasa hivi Harmonize anao bwana.
Ongezeko kubwa la
Harmonize mbona kanenepa sana? Nini tatizo?
Sijui ndugu yangu, labda maisha.
Maisha. Au furaha
Ana furaha pia sometimes inaweza kuwa inachangia, yani amepambana.
Kwa sababu tumetoka kuniambia kunenepa sio kula.
Yeah, sometimes unaweza kunenepa, yeah, unaweza ukala vizuri lakini usinenepe. Na furaha, amani ya moyo, unakula yani unajua uko fresh, huna msongo wa mawazo wote. Kila kitu kiko fresh, yani kila kitu unachojaribu kukifanya kinatiki. Nataka sivi niwe na Kajala, ametiki. Nataka sivi nifanye nini, nifanye hiki na hiki kinatiki. Nataka nimsainishe Angela, yani kila kitu unachokifanya kinatiki, afu na vipesa pesa unavyo kidogo. Lazima mwili ujikubali wenyewe. Kwa hapo ndo unakuta kwenye ule wimbo wa Diamond tena. Mjomba Chumali kachinja mang'ombe, yani zidi kwa kiti. Cha ajabu kazidi ubonge kwenye mziki. Kwa hiyo manake Diamond alikuwa anamuona mbali sana toka, kwa sababu kipindi kana hiyo ngoma inatoka bado sana. Alikuwa sio hivi. Yani hajawa mnene hivi, yani unajua sasa hivi ni hatari.
Alikuwa sio mnene.
Yani leo ukimwona Harmonize yuko hivi, kesho anakuja kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo manake namuona kama asipofanya mazoezi.
Alafu hata yeye kipindi anaongea hivi, Kajala bwana, ona sasa mtoto wa watu umenifanya mpaka nikawa na kitambi. Alikuwa Hajawa na kitambi.
Alikuwa hajawa hivi. Kwa ananenepa kila siku. Kwa maana yake inakuja kufikia hata mwaka ukaisha asipofanya mazoezi, asipopungua, asipojitahidi kufanya njia fulani za kupunguza mwili. Unajikuta mwaka ukiisha, mwakani tuanze kumuona kabla JB huyu hapa au Peter Msechu. Unakuwa unaanza Harmonize kama Peter Msechu Au mjomba.
au mjomba.
Bora hata Mshompoto yule sijui. Harmonize alikuja kwa kasi. Namuona kabisa Peter Msechu huyu hapa kabisa wiki. Peter Msechu akamwambia mimi mniache na sitaki ninenepe, nipungue. Nataka niongezeke. Akamwambia, Anamwambia Alikiba, wewe ili shati langu la juu unashona suti mbili.
Anasema nataka niongezeke.
Akasema haya haya bana nyewe wewe mmeshaamua.
Mwijaku bwana ameshtushwa sana na unene na nahisi ni kwa sababu msemo wako furaha.
Kunenepa.
Harmonize labda pesa ipo, mke mzuri anaye,
Kila anachokitaka na tiki. Endorsement yapo.
Endorsement yapo, yanaingiza pesa.
Kila siku.
Unaona, kwa hiyo lazima anenepe. Sasa hapa Mwijaku amekuja kumpost Harmonize na kusema kwamba Konde Gang kweli pesa haijificha ise.
Pesa haijifichi.
Ya, akasema pesa haijificha ise. Harmonize umenenepa kisa kupata pesa na mke. Hebu niige na mie ndugu yako. Pesa sina ila mke ananicontrol nisinenepe. Anasema anakupa wiki mbili hayo mashavu tusiyaone. Na wewe Kajala punguza kukarangiza bwana. Lo.
Tamua mtoto wa watu.
Anasema pesa, akaweka hashtag pesa haijifichi, msanii gari Afrika.
Msanii mwenye thamani ya hali ya juu.
Afrika.
Kama gari la Hama. Kwa maana yake ni hatari sasa hivi Afrika yote.
Huyu hapa anasema kwamba kunenepa sio pesa, wengi ni kwamba wengi ni kuridhika tu na kitu wapo ambao wana shida, lakini akikwambia uwezi amini, unakataa, maana kama pesa alikuwa nazo wakati yupo na Sara, lakini hakunenepa. Hivyo basi pigia mstari, furaha alionayo kwa sasa ndio inampa amani, asipoangalia atapasuka sababu ya furaha. Okay, nimemuelewa huyu.
Kunenepa sio pesa.
Anasema kwamba kunenepa sio pesa, wengi wao ni kuridhika na kitu alichonacho.
Kweli.
Unaweza kukuta mtu ana shida, akikwambia shida zake huwezi amini.
Lakini kanenepa.
Kanenepa.
Kwa maana
anasema kama ni pesa alikuwa nazo kipindi yupo na Sara.
Yupo na Sara, lakini sasa hivi ndo kanenepa. Kwa ni amani ya moyo, ana fulani furaha. Unajua amani, mawazo, kama ukiwa na mawazo na kufanya ukonde. Na yani ile moyoni una furaha, una amani, kiasi una wazo, unafikiria hiki na hiki na hiki. Yani unajishindwa, unashindwa yani hata kunenepa huwezi kunenepa. Lakini si kama mwamba yuko fresh tu, anaamka mchongo yuko fresh. Mara anashangaa message kama 10 za endorsement ya Harmonize, tunataka tufanye mchongo na wewe. Harmonize hivi, kama unajua kitu furaha, sema dai sasa Mungu bana sasa analeta neema.
Huyu hapa anasema kwamba ukweli hajawa na pesa ya kumpa mwili kama huo, ila ni kuridhika tu na maisha.
Watu kwamba pesa ya kunenepa hivyo hajawa nayo.
Anasema kwamba ni kweli kabisa, hakuna kitu kinaweza kukupa furaha na amani ya moyo kama kuridhika na kitu, kama kuridhika na kitu au kukinai. Mabonge wengi wana shida mpaka kwenye nyayo, lakini hawapungui, ni kwa sababu wameridhika na hali zao.
Mabonge.
Unaweza kukuta mabonge, anasema mabonge wengi wana shida. Hivi ni kweli?
Unajua.
Unajua kuna watu wanene tu afu ukiangalia hana mchongo, yani ukimwona tu anakuambia mtu asitajelo hapo. Alafu ukiangalia mmoja jamaa akapanda kanenepa nini? Sema alafu ningekuwa atakuwa nimkuta hata milioni mfukoni. Lakini ndio hivyo, kulizika tu nafsi yako na kuna furaha, yani maisha ndio yale yale yale, kwa inabidi usiishi kwa msongo wa mawazo. Jipe la mwenyewe. Kwa hiyo Harmonize anakoelekea gym bana, lakini kama mwanamke wa gym inabidi na yeye uanze kwenda gym wote.
Hapo ule wimbo gani unasema maisha ndo yale, kupesa ni kama funzo.
Wimbo wa nani?
Ulizwa. Sasa huo ni wimbo wa Aslay. Sasa umesema kwamba maisha ndo yale yale. Sasa nikakumbuka huo wimbo kwamba maisha ndo yale, sijui usilete mviulizo, sijui ni nini na mapenzi.
Kuimba wewe ndugu yangu. Basi tu hapa nakuvumilia, lakini kwa swala la kuimba unaimba yani katikati, yani mwishoni wa wimbo watu hawajui umeanzia wapi. Kwamba maisha ni yale yale fumbo. Haya bana.
Anasema kwamba kuhusu ugonjwa ujui, wengi wananenepa kwa ajili ya stress, ya nini? Ya nini? Stress.
Stress.
Anasema Google kwamba Google huna ebo, mwambieni apunguze mwili, anajitafutia matatizo huyo.
Kwa maana yake inaweza kuwa ni ugonjwa.
Kunenepa sometimes.
Sometime.
Yani ukisha nenepa ndio ugonjwa sasa unajitokeza.
Magonjwa unasababisha kwa sababu unene una sababu, kwa nini unenepe? Kwa hiyo ni mrundikano wa mafuta. Okay.
Anasema kwamba dini yetu inakataa dem kumuita mke. Anasema mke ni yule ambaye ulifunga naye ndoa bwana.
Unamwambia Mwijaku. Sawa.
Anasema kwamba maandishi hayaendani na picha. Kwa sababu kwamba ila sio pesa, ila ni raha ya kuoa. Raha ya kuoa, raha ya kumuoa Kajala.
Ya kumuoa Kajala. Ndio maana mwamba anajikuta furaha alionayo, anaongezeka tu mwili automatic.
Ila kweli bwana, wengi wengi wananepa kwa sababu ya furaha eti.
Furaha tu, yani zile amani ya moyo.
Yaani ukuta uko vizuri.
Yaani unajua Harmonize hakuwa hivi miezi miwili nyuma. Hakuwa hivi jamaa. Yaani baada tu kuingia Kajala kazini, kuingia tu amempokea rasmi, tukaanza kuona mapicha picha mtandaoni, wanaenda kila sehemu. Yaani mwamba anakuwa na furaha. Unajua kuwa na mtu unayempenda kutoka moyoni mwako ni furaha kubwa sana.
Kweli.
Unafurahi, mnaishi kwa amani.
Unaishi kwa amani nini, raha, burudani, mstarehe.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yaani kama zote.
Wacha si bwana tuwatakie heri huko, waje wawane.
Okay.
Wapate watoto.
Maisha mengine yaendelee.
Anenepe zaidi ila asiache muziki.
Nani Harmonize? Hawezi akaacha muziki.
Yaani ile kunenepa sana anaweza akawa anakosa pumzi.
Ya kupiga show. Kwenye stage.
Alafu naye Alishawazoesha mashabiki zake kuwaimbia live.
Okay, kwa maana ikawa ni changamoto. Of course, sometimes huwa inawakosti sana wasanii.
Ha?
Kwa hiyo jitahidi sana kupunguza vitu.
Yeah.
Usije usilete madhara.
Punguza bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.